Nilikuwa hapa shuleni na majukumu yangu, nikaona watu wanaingia getini pale wanafukuzia kitu, wakasema fisi fisi, tukakimbizana tukaja huku bwenini tukakuta ameingia. Fika pale ameingia choo cha wasichana, nikachukua kufuli kwa madamu nikafunga. Ndo wale wananchi wakapigia mtu ambaye ni wa mali asili wa kata, ndo akatoa taarifa sehemu husika, ndo viongozi wakaja. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kuchukua hatua haraka sana, imekuwa sikivu kwa kutusikia mapema sana. Tunashukuru hatujazulika kwa lolote, walimu na wanafunzi na wananchi waliokuwepo.
Kwa hiyo awali ya yote nimshukuru, nirudie tena, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mnyama huyu hajaweza kumdhuru mtu yeyote katika eneo hili la shule ya sekondari Rainbow, kata ya Msua, manispaa hii ya Sumbawanga. Na mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ameniagiza nije hapa nikifuatana na viongozi wenzangu wa kamati ya usalama wilaya.
Huyu mnyama mnayemwona mbele yenu kwa Kiswahili tunamuita fisi, kwa Kiingereza anaitwa hyena. Scientific name kwa faida ya wanafunzi wanaosoma tunaita kurukuta kurukuta, au wengine wanasema hyena hyena, lakini kurukuta kurukuta ndio scientific yake. Huyu mnyama anakula nyama kama wanyama wengine, lakini huyu nyama hayupo kwenye aina ya wanyama tunaita mapaka. Huyu yupo kwenye kundi lingine, ni carnivore kama walivyo carnivore wengine, lakini hayupo kwenye kundi la paka. Kundi la paka anapoua yeye anakaba shingoni, lakini kundi hili ambalo ni kama mbwa, mbwa mwitu na wengineo, yeye huyu hapa akikamata mkono huo huo, kamata mguu huo huo, yani atakapokukamata na huwa haachii. Na katika wanyama wote wanaokula nyama, huyu mnyama ndio mwenye tunasema fuvu lile, ile impact ya fuvu, yani ule ugumu ule wa fuvu. Huyu ni mkubwa, yani simba na ukubwa wake wote hapa ingii. Ndio maana ana sifa ya kula mifupa, ya kuvunja mifupa. Simba hawezi kuvunja mifupa. Huyu akikukamata hapa vizuri tu, huu mkono mfupa umeenda habari, yani anavunja. Kwa hiyo ni mnyama hatari, lakini unapomuona ni mnyama naye watu wengi wanafikiria ni mjinga, lakini huyu tuna fisi aina mbalimbali. Ukiona wanyama kama huyu tutoe taarifa haraka, na sio vizuri kumsogelea. Mkimwona kuna maeneo mmemfungia, hata mngefunga tu hapa geti, basi mnazuia watu wasifanye nini, wasiingie hilo eneo mpaka wafike wataalamu.